Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, January Makamba, amesema Mtanzania mwingine amefariki dunia katika mapigano yanayoendelea kati ya Israel na kundi la Hamas. Amesema Mtanzania huyo aliyepoteza mawasiliano na ubalozi wa Tanzania nchini Israel amebainika kuuawa Oktoba 7 mwaka huu 2023. Mtanzania huyo Joshua Mollel alikuwa masomoni Israel pamoja na wenzake na alitoweka pamoja na Clemence Mtenga ambaye pia ilibainika kufariki dunia. Mwili wa Mtenga mwenye umri wa miaka 22 uliwasili nchini Novemba 27 mwaka huu na maziko yalifanyika Novemba 28 wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Waziri Makamba katika taarifa aliyotoa leo Disemba 14 asubuhi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X amesema serikali imejulishwa na serikali ya Israel kuwa Mollel mwenye umri wa miaka 21 aliuawa baada ya kutekwa na kundi la Hamas Oktoba 7 mwaka huu. Mtenga na Mollel walipoteza mawasiliano na ubalozi wa Tanzania nchini Israel tangu Oktoba 7 baada ya kundi la Hamas kuwateka mamia ya watu. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Israel ilianza juhudi za kuwatafuta vijana hao ambao ni miongoni mwa wanafunzi 260 waliokuwa masomoni nchini humo. Akizungumza na Mwananchi, Loit Mollel ambaye ni baba mzazi wa Joshua alisema mara ya mwisho kuzungumza na mwanaye ilikuwa ni Oktoba 5 mwaka huu. Anasema alikwenda Israel Septemba mwaka huu kujifunza masomo ya kilimo kupitia programu maalumu iliyoratibiwa na serikali. Mollel alisema mtoto wake alikwenda Israel Septemba 18, hivyo hadi ghasia zilipoanza alikuwa na mwezi mmoja nchini humo. Oktoba 18 Watanzania 9 walirejea nchini zikiwa ni siku 4 tangu serikali ilipowataka wajiandikishe ubalozini ili warejee nyumbani kutokana na mapigano yanayoendelea nchini humo.